Baba, asante kwa wema wako. Baba, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa nafasi hii. Niruhusu tena Baba niliseme neno lako. Takasa akili na bongo za msikilizaji pamoja na mimi. Nionyeshe upendo wako Yesu. Nikumbatie kwa njia ya Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amina. Leo msikilizaji, tena ninalo somo zuri. Ninalo somo zuri ambalo linahusu Yesu, upana wa Yesu, upana wake. Hebu tusome kutoka katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 1 fungu la 18 mpaka 20 inaenda kwa kina zaidi kumwelezea Yesu. 18 anasema Yesu naye ndiye kichwa cha mwili, yaani mwili, yaani cha kanisa. Yaani ukisikia kwenye Biblia mwili kama stiari ni kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Hilo utaliona baadaye, limekuwa likitatanisha watu wengi sana ambao wanaisoma Biblia katika mwili. Wanapoona mzaliwa basi wanahangaika sana kuona kwamba Yesu alizaliwa. Kwa hiyo ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Fungu la 20. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo haya mafungu haya tujaribu kuyafafanua. Unapokuwa ukimwamini Yesu, ujue unamwamini nani, uwezo wake uko wapi, nguvu zake ziko wapi. Unajenga imani kwa kile kitu unachojua kwamba kina nguvu. Mtoto mdogo anamwamini mama yake, anajua ana nguvu, kwa sababu anamwamini, anajua huyu ndiye anayenilisha, huyu ndiye anayeniogesha, huyu ndiye anayeniwezesha, huyu anaweza akapigana na kitu chochote kile. Vivyo hivyo na sisi tunaweza tukamwamini Yesu tukimfahamu vizuri. Wasiomfahamu Yesu hawawezi kumwamini Yesu, hawana uwezo huo, hawana uwezo huo. Ni pamoja na kufunuliwa, wanayadharau haya maandiko matakatifu, na ndiyo maana ni mpaka maandiko matakatifu haya uyatii, uyaheshimu, halafu Roho atakuja kwako akufunulie kwamba maandiko hayo yana maana gani. Sasa anasema fungu letu linaanza kwa kusema yeye ndiyo kichwa cha mwili, yaani kanisa. Maana yake anasema Kristo peke yake ndiyo chanzo cha uzima, mamlaka na umoja katika kanisa. Uzima wa kanisa, mamlaka ya kanisa ni Kristo. Yaani wengine wakafikiria wakasema kwamba Petro eti ndiyo chanzo cha kanisa, eti Petro naye ana uzima, eti Petro naye ana mamlaka, eti Petro naye anaweza akaleta umoja. Nilisikia kuna kundi fulani lilikuwa linasema kwa namna hiyo, lakini kwenye Biblia linasema Kristo ndiyo chanzo cha uzima katika kanisa na mamlaka na umoja katika kanisa lake, yaani mwili. Kanisa halifanyi kazi kwa kujitegemea. Ukiona kanisa linafanya kwa nguvu zake bila kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, linafanya kwa nguvu zake, hilo kanisa litaenda kuanguka au mafanikio yake ni hafifu. Katika yeye ni lazima lazima katika yeye kila muumini anachota maisha ya kiroho kutoka kwake yeye Kristo kama kichwa, kama kichwa. Sasa tukienda uthibitisho wa Mama White anasema Kristo ndiyo kichwa cha kanisa.
Na ni mwili wake, kanisa ni mwili wake, kanisa limejengwa juu ya Kristo kama msingi wake, ni kumtii Kristo kama kichwa chake. Desire of Ages ukurasa 414. Huyu mama huyu anasafiri na kanisa mpaka mwisho Yesu atakapokuja. Maandiko yake yataliongoza kanisa. Maandiko yake yataliongoza kanisa. Kwa hivyo mama huyu wakati anaandika anatambua wazi kwamba kichwa sio kama nguvu yoyote. Ukisikia kichwa sio kama nguvu yoyote ya kidunia, hapana. Na wengine wamefikia kusema kichwa ni upapa. Hapana, sio upapa. Papa hawezi akawa kichwa cha kanisa, haiwezekani, hana uwezo huo. Papa ni mwanadamu mwenye dhambi. Biblia inasema ni mdhambi kama mdhambi mwingine. Sisemi sasa kwamba eti papa huyo kwamba ni ana dhambi. Biblia inasema wanadamu wote ni wadhambi, wote wamepungukiwa na utukufu. Kwa hiyo tunaposema hata wachungaji nao ni wadhambi, wanataka neema ya Yesu. Mabishopu nao wanahitaji neema ya Yesu. Papa naye anahitaji neema ya Yesu. Lakini Kristo peke yake ndiye ambaye ni kichwa, akisisitiza uongozi wa mambo ya Mungu katika kanisa la kweli. Sio binadamu. Mambo ya uongozi wa kibinadamu, hata ingekuwepo elimu ya namna gani kubwa ya namna gani, haiwezi kufaa kuliongoza kanisa. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini namba mbili, yeye ni mwanzo, mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Maana yake ni nini? Mzaliwa wa kwanza hapa inamaanisha ni mkuu, sio uzaliwa kuzaliwa na mwanamke. Yaani first born kwenye Biblia katika mambo ya kiroho ni mkuu, mkuu, mzaliwa wa kwanza, sio wa kwanza katika kuumbwa. Hapana, yeye ni mkuu. Kristo ndio wa kwanza kufufuka. Hapo anaposema kwamba mzaliwa wa kwanza, yaani alipochukua mwili, yeye ndiye aliyeanza kufufuka, aliyeanza kufufuka kutoka katika wafu. Mauti yake, yaani wale ambao wamekuwa mshindi, washindi wa dhambi, alichukua dhambi za ulimwengu, na yeye alichukua nani? Mwili wa ulimwengu. Yeye ndiye aliyeonyesha wa kwanza kwamba mwanadamu atakuja kufufuka, atakaye muamini Mungu atafufuka, na Mungu akampa mamlaka sasa wanadamu wote wakuamini wewe, yaani wamwamini Yesu ili wafufuliwe siku ya mwisho. Kwa hiyo alikuwa mfano wa mganda wa kwanza, na ufufuo wake ulifanyika siku ile ile ambayo mganda wa kwanza ulipaswa kuwasilishwa mbele za Bwana, the Desire of Ages. Kwa hiyo ufufuo wa Kristo ulikuwa mfano wa ufufuo wa mwisho wa wote wanaolala ndani yake, wanaolala katika mauti. Kwa hivyo mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu anaashiria ushindi wa Kristo juu ya kifo na mamlaka yake ya kuwapa uhai wafasi wake wote. Lakini namba tatu, ili katika mambo yote awe na ukuu, ili katika mambo yote awe na ukuu. Maana Kristo ndiyo mkuu katika uumbaji, ukombozi na katika kanisa. Hakuna chochote na hakuna mtu anayeweza kulinganisha msimamo wake. Msisitizo wa Nabii Ellen White, katika mambo yote Kristo alipaswa kuwa na ukuu. Yeye ndiyo kichwa cha vitu vyote, chanzo cha uzima na nguvu. Signs of Times ya Novemba 15, 1899. Yeye ndiyo mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe. Ndani yake unakaa ukamilifu wote wa uungu kimwili. Kitabu cha Evangelism ukurasa wa 614. Ukuu wa Kristo unamaanisha kwamba ibada zote, utii wote, uaminifu wote ni kwa yeye peke yake, kitovu cha milele cha viumbe vyote, ambaye akinyosha mikono mbele ya Mungu Baba tunakubalika, tunakubalika. Namba 4, kwa maana ilimpendeza Baba kwamba utimilifu wote ukae ndani yake. Utimilifu wote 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 wa kila aina ukae ndani ya Kristo. Utimilifu wote unarejelea jumla ya nguvu za kimungu, hekima, neema zinazoishi milele katika Kristo. Na ufafanuzi wake, katika Kristo kuna maisha, katika Kristo kuna matendo. Sisi hatuna matendo mema, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo anatuwezesha kutenda mema. Yeye ana matendo, yeye ana asili isiyokopwa, isiyotengenezwa, hayatokani na kingine chochote. Yeye aliye naye mwana ana uzima. Uungu wa Kristo ni uhakikisho wa muumini wa uzima wa milele. Baba alifurahi kwamba utimilifu wote ukakaa ndani ya Yesu Kristo. Utimilifu wa neema na kweli, utimilifu wa haki na amani vikakaa ndani ya Kristo. Baba akafurahi na akasema, tayari ukombozi wa ulimwengu. Ukombozi wa ulimwengu, yaani kwa duniani hapa ukombozi dhidi ya dhambi, lakini katika ulimwengu sintofahamu imetupwa nje. Sintofahamu imetupwa nje. Maswali ya shetani ya kwamba Mungu hana haki yametupwa nje. Kwa hivyo katika Kristo kuna ufunuo kamili wa tabia ya Mungu na njia pekee ya maisha ya kimungu kwa viumbe vyote. Namba 5, akiwa amefanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye kupatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kifo cha Yesu kilipatanisha sio tu mwanadamu aliyeanguka, lakini pia kilisuluhisha maswali yaliyoulizwa na shetani mbinguni. Somo hilo tumelisoma wakati fulani huko nyuma. Kurejesha amani katika ulimwengu wote. Mpango wa ukombozi ulikuwa na kusudi pana na la kina zaidi kuliko uokovu wa mwanadamu. Haikuwa kwa hili pekee kwamba Kristo alikuja duniani, ilikuwa ni kuthibitisha tabia ya Mungu mbele ya walimwengu na malimwengu yote. Kupitia msalaba wa Kristo, walimwengu ambao hawajaanguka waliwekwa salama. Wakazi wa mbinguni na walimwengu wengine, wakati wanaona ishara za unyenyekevu wake, hawatadanganyika tena kuhusu asili ya dhambi. Kwa hiyo katika hilo kupatanisha vitu vyote duniani na mbinguni inamaanisha kwamba upatanisho wa Kristo ulirudisha ulimwengu katika maelewano na Mungu. Ulithibitisha uaminifu wa viumbe ambao hawajaanguka na kukomboa wanadamu walioanguka. Kwa hiyo wote watakaokombolewa, wanadamu na walioanguka, siku Yesu atakapokuja, wote watakutana, atakuwa ni kitu kimoja, itakuwa ni kitu kimoja, itakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu sana. Upana wa Kristo ukimwelewa huyu, utakuwa na uwezo wa kuwa na imani iliyo thabiti, iliyo thabiti. Kwa kweli utakuwa na imani iliyo thabiti. Mungu wetu na aweze kutubariki. Unaposhikilia imani hii ujue kuna Mungu anayeokoa na anayekomboa. Katika jina la Yesu, amina.